Sickness
Every sickness
in my family,
in my family,
every cancer, pressure, diabetes,
every cancer, pressure, diabetes, HIV,
HIV, barrenness, impotence, name it, name it, name it, name it.
barrenness, impotence.
I command you to live now. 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 I command you. That sickness causing failure in your business, failure in your job, failure in your career, failure in your family, failure, failure, failure. Eating all your finances until you are indebted. Shakakatalamasi. Shalabakotolabasa. Urabakotolabasa. That curse in your family that is holding you alive. Curse of sickness, covenants of sickness. Somebody slaughtered chicken, slaughtered cows, slaughtered sheep. You're having headache, body pain, chest pain, pain everywhere in your body. Shalakatayamasek. Shililililili. Rikakakataramasek. Say, you sickness, by whatever name you are called,
You sickness, by whatever name you are called, in my life, in my business, in my job, in my career, in my family, right now, Fire.
in my life, in my business, in my job, in my career, in my family, right now, catch fire. Name of Jesus.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Catch fire.
Fire.
Catch fire. Fire, fire,
fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire, fire.
In Jesus' name. Lift up your hand and say, now. There are people who have pain all over their body.
Yes.
Some have backache pain, stomach pain. Some have crutches, legs pain, ankles pain, stomach pain, chest pain, neck pain, ear pain, eyes pain. Right now, I'm sending an angel of deliverance. Come out! That Illuminati spirit, sorcerer spirit, devil worshipping spirit, that satanic spirit, Lucifer spirit in your body.
Out.
That altar in your stomach.
Yes.
Stomach pain, pain, pain.
Out.
That amoeba.
Out.
Come out.
Out.
No hiding for demons.
Yes.
Hakuna pepo itabakia.
Yes.
That demon must leave you. That demon must leave. That demon must leave you. Must leave you. Must leave you. Must leave you. That Lucifer must leave you. That Satan must leave you. Shakakataramasek. Rimakotolobosai. The demons that entered you through a dream.
Yes.
You dreamed this.
Yes.
You dreamed when you have no clothing. Uliota ukiwa uchi. Inamaanisha umaskini na magonjwa. You dream graves. Come out. Grave spirit. Those devils are coming out. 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 Those devils are coming out.
Those devils are coming out. Those devils are coming out.
Out.
Say every covenant, every chain of satanic forces, chain of covenants in my life, in my business, in my job, causing sickness, in my career, in my marriage, catch fire.
Every covenant, every chain of satanic covenant in my life, in my job, in my career,
Name of Jesus, fire. Lose your job, lose your money, your job, your money, business, career, fire, fire. Name of Jesus, fire, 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 fire. In Jesus' name. Now look here.
Mama yao.
Who are you? Who are you? I just want to show.
Mimi ni jirani yake.
Look at this next spirit. What are you doing here?
Nilitaka kumumaliza mimi.
Eh?
Mimi ni jirani yake.
Umemfanyia, umetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Umefanyia huyu nini?
Sisi ni wachawi.
Umefanyia huyu nini wachawi?
Nilimpea uji juzi.
Eh?
Nilikoroga uji.
Ulifanya nini?
Nilikoroga uji.
Ulikoroga uji. Alafu
Nikamwambia mama Wayne, utakunywa uji kapa ya muhogo.
ilikuwa uji ya nini?
Ya muhogo.
Uji ya mwogo. Alafu ulitoa kwenye.
Nilitoa kwetu. Kwa maana kwa hiyo plot, huyu ni mwakili huyu msichana.
Eh. Okay.
Ananisumbua sana.
Sasa niulize, sasa nini imefanyika baada ya kunywa uji? Eh.
Venye alikunywa uji, asubuhi akiamuka, akapata mdomo imejaa, inakaa white ulimi yote.
Eh. Eh. Ulimi yote inakaa white.
Imejaa vitu za white.
Imejaa vitu white.
Akienda kwa bafu, akajiangalia kwa kioo ile.
Eh. Eh.
Hapo kwa shower, kuna shower hapo nje.
Eh.
Venye alijiangalia, we akasema, Mungu wangu, ulimi yangu inakaaje?
Eh. Eh. Sasa hii uji ilikuwa na nini?
Na uji nilienda kwetu, nikaambia mamangu story ya huyu msichana.
Eh. Eh. Eh.
Juu ni mwakili sana.
Eh.
Huyu msichana ni mwakili.
Eh.
Mamangu akaniambia, unajua sisi ni wachawi.
Eh. Eh.
Akasema huyo tunataka tumumalize.
Eh. Eh.
Unajua mimi najua hiyo mambo sana.
Sasa niulize, ulifanyaje uji?
Tuliweka dawa, alibeba jivu. Nilimpea jivu msichana wangu.
Eh.
Hiyo jivu ni ya nyoka.
Jivu ya nyoka.
Kunywa.
Kakakunywa uji yenye iko na jivu ya nyoka.
Alikunywa. Ingine akapea watoto.
Eh? Alafu alipatia watoto pia.
Alafu alitoa pia watoto manze.
Alipatia watoto pia. Alafu eh.
Alafu after kukunywa hiyo uji, watoto wake pia akakunywa.
Eh. Eh?
Ye mwenyewe asubuhi akitoka kwa nyumba akaanza kusikia tumbo inaguruma.
Eh. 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 Grrr.
Akasema hii ni nini tena?
Eh.
Akasema leo lazima niende kanisa.
Eh.
Akaambia mume wako nisaidie pea.
Eh.
Mume wake akabeba 200 akampea.
Eh.
Akatembea kufika huku mbele.
Eh.
Tena amesahau kitu kingine kwa nyumba. Hakukutaka kuja hapa.
Amkutaka kuja hapa.
Tulikuwa najua leo mimi nimepatikana.
Eh. Eh.
Na huyu ni muita sasa.
Okay.
Anatumaliza kwa plot
I say, okay, this is what I just want to demonstrate to you. I told you, look at this snake. How did I know it's a snake? If you look at her eyes, the eyes, they are showing snake spirit. They are emitting powers of the snake. Okay?
Yes. Fungua nchi mzima. Fungua huyo.
Are you getting this one?
Yes.
You know, there are foods you have eaten you. Hata wengine walikunywa hapa uji. Sio tu huyu. Hata wengine walikula ugali na omena, wengine na nyama, wengine na kuku.
Even some take ugali and some even they love chicken so much.
Wanapenda kuku sana. Eh? Na hiyo kuku waliekelea vitu.
And they put chicken,
They put charm inside.
they put
If somebody can take nini ya nyoka ekelee kwa chakula ukulwe, si mtu anataka kumaliza. We, unajua nyoka wewe? Si ni sumu?
You know what is a snake? A snake is poison.
Si ni sumu?
It is poison.
Yes.
Sasa mbona we, mbona wewe hajakufa? Na alikula
After kuona hiyo white, akatafuta kichupa yenu hiki kichupa hiki kichupa kwa nyumba.
alichukua nini hiyo?
Kichupa, kichupa.
Kichupa yetu hii. Chupa ya nini hiyo?
Hii ya hizi vitu za hiyo inakaa salad hiyo.
Eh? Inakaa nini?
Iko na salad, iko na Manyuru.
Eh. Kwa nini wewe sema?
Akachukua, hiyo kitu ni mbaya.
Eh.
Imetumeza kwa hiyo plot, hatukutakangi.
Eh.
Hata landlord hamtaki.
Eh. Eh.
Hamtaki hapana hapa mahali.
Sasa Akachukua akafanyia nini hiyo chupa?
Akachukua hiyo chupa. Akasema Mungu wa Manyuru. Najua hii ni uchawi. Juu ni intercessor. Akachukua hiyo chupa akaweka maji. Mumama
Eh.
Nikaanza kuchunguza hiyo mchana, sioni dalili.
Uona kifa?
Sioni. Nikasema na kumeendaje tena?
Piga Yesu makofi.
Amen.
Shangwe na nderemo. JT.
Oh, fire.
Sasa ikiwa chupa tu mtu anaamini anaweka maji na akufi.
Yes.
Na je sasa mafuta yenyewe?
Oh, fire.
Ndio, I see. Sasa umeelewa kwa nini nasema usikose mafuta wapi?
Kwa nyumba.
Hata ukitembea unaweza enda mahali ukunywe uji. Si mnakunywanga uji kwa barabara? Lakini sasa tumbo ikianza kukuuma, beba dawa yako mapema.
But when you have
Amen.
Usingojee kukufa.
Yes.
The anointing breaks the yoke.
Pako unavunja nira.
That anointing oil I give you, it can even destroy a poison in your stomach.
Yes. Unaweza kuharibu hata
It can remove poison in your stomach.
ikatoa sumu katika tumbo.
Amen.
Can somebody say amen?
Amen.
Amen.
Naonaje hiyo?
More fire.
Anointing oil.
More fire.
Hey, nataka uelewe.
Yes.
Sio mchezo. God did extraordinary miracles through Apostle Peter Manyuru.
Yes.
Amen.
That even handkerchiefs, even anointing oil, even anointing water, even whatever he uses is a miracle to you in Jesus' name.
Yes.
Amen.
Amen.
Aya, sasa ingia kusimu, enda kabisa. Enda kusimu na usirudi.
Manyuru. Walai. Ni sisi ni wale wa Homa Bay County.
Eh?
Hatuendi.
Aya.
Tunaendanga hivi.
Ati nini?
Sisi ni wa Homa Bay County, Migori.
Okay, sir. Aya, are you seeing Homa Bay wapi?
County.
Eh. Haijalishi mchawi anatoka kaunti gani. Simama. Say every witch, sorcerer in my village, in my estate, in my family, in my region, causing trouble in my life, sickness in my stomach, in my family, that Lucifer, that Satan, devil worshipper, catch fire, name of Jesus, fire, fire, burn them, that sickness in your stomach, in your body, fire, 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 fire,
Every witch, sorcerer in my village, in my estate, in my family, in my region, causing trouble in my life, sickness in my stomach, in my family, that Lucifer, that Satan, devil worshiper, fire, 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 fire.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Now look here. There are people who ate even in a dream. You know, if they cannot get you physically to poison you, they will send poison in a dream. Okay? Send poison in.
In a dream.
Sumu katika
That's why sometimes you dream eating meat.
unaota unakula nyama.
In your village eating ugali.
Jijini kwenu unakula ugali.
When you wake up, you are sick.
Unapoamka wewe ni mgonjwa.
Why? Because they cannot come physically. They have tried, they have been defeated.
Umejaribu
They now send water spirit at night to feed you when you are sleeping.
kutumia roho ya kulisha ukiwa umelala.
Say, whatever I ate,
Whatever I ate, causing trouble in my life, in my family, right now, that demon, that Satan, that poison, right now, I flush out.
causing trouble in my life, in my family, right now, that demon, that Satan, that poison, right now, I flush it out. Shut fire.
Fire.
Flush it out.
Fire.
By the fire of the Holy Spirit.
Fire. Fire.
Shut fire.
Fire.
Flush it out.
Fire.
Touch your stomach.
Fire.
Catch fire.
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 Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire. Fire.
Fire, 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 fire.
In Jesus' name we pray. I want you to believe as these demons are going to hell, every demon in your business, in your house, there are demons staying in your house, moving in your compound, moving in your village. They are going to hell. Are you ready? Say, you devils, whatever hell you are coming from, wherever you are operating from, Whatever you have caused in my life, I command you to go to hell.
Devil,
Shut fire. Enter hell. Name of Jesus. Enter. Go by head. Shout fire. In your house, in your job, in your marriage, in your finances, in your business, in your ministry, in your ministry, everywhere, in your children, in your family, in your houses, in your career. Fire. Send them to hell. Shut fire. Enda kuzimu. Enda na kichwa. Go to hell. Go by head. Carry your sicknesses, your trouble. Enter. Shut fire. Enter. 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 Shuklu. In Jesus' name, you are free. In Jesus' name, you are free. Lift up your hands right now. You are here, you are jobless, you are here. No marriage, trouble in marriage, trouble in your career, trouble in your business. I'm sending angelic force. That is what's causing ulcers, causing headache in your life. God is removing it now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your restoration. Receive your extraordinary miracle. Extraordinary miracle. In Jesus' name we pray.
Amen.
Just look at your body. If you are sick, you could not walk, begin to walk. You could not walk, begin to walk. Do what you could not do if you are sick. Bend, try. Power is just around you, just around you. Just to implement everything the prophet is saying, everything apostle is saying. You could not sit, sit down now. What you could not do, you can do it now. Receive that power of healing. Complete healing. Complete deliverance. Complete restoration. You could not breathe, breathe now. You could not breathe, breathe now. In the name of Jesus. Breathe that fire. Breathe that healing in the name of Jesus. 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 In Jesus' name we pray.
Amen.
In Jesus' name we pray.
Amen.
Can somebody say my fire?
Oh, fire.
You can now take your seat. My sister, how are you?
I'm fine.
What's your name?
Sheila Nafula.
Sheila?
Nafula.
Oh, you're from where?
Western Busia County.
Where do you stay?
Blue Estate.
Okay. Now let me ask you. Do you know how you have been speaking here?
No.
Okay. When you came, how were you feeling?
Nilikuwa nasikia tumbo inaniuma. Ulimi inawasha ni kama nilichomeka na maji moto.
Inawasha.
Mpaka saa hii.
Mpaka sasa, mpaka yani ilikuwa ni kama imefanya nini?
Nimechomeka na maji moto.
Sasa ulienda kwa bathroom ukaangalia.
Ni jana asubuhi nikarauka bathroom kwenda kujiangalia kwa kioo nikapata inakaa white yote na ni nzito.
Na ni mzito. Na nini?
Ni mzito.
Ni mzito. Kwa nini ilifanyika hivyo?
Ilikuwa Friday venye nilitoka kazi. Venye nilifika sikujisikia kukaa kwa hiyo nyumba. Nikatoka nikaenda kuzura tu huko kwa barabara. Kurudi kitu 6. Nilikuwa napita. Jirani yangu akaniita, "Mama Wayne." Nikasema aki nakoroga hapa kwa Kijaluo, nakoroga hapa uji ya muhogo utakunywa.
Nakoroga hapa uji ya muhogo nitakunywa. So je, mapepo imeongea tu hivyo saizi.
Mimi nikamwambia nitakunywa. Sa venye alimaliza kukoroga, mimi sikuwa na yeye akili ya kukumbuka ameniitia uji. Nikaendelea tu na kazi zangu. Mwenyewe alimwaga kwa kikombe kubwa. Nikasikia anaita, "Mama Wayne." Ero nyuka.
Ero nyuka. Ero nyuka.
Pia mimi nikachukua. Lakini nilikuwa nachukua hiyo uji na roho yangu iko mbali, nasema hiyo uji naye ni wameniitia tu na tangu atoke ushago. Hakuna kitu ashainipea. Ameona tu kunipea leo uji. Nikachukua hiyo uji nikaweka nyuma ya TV kwa meza. Ikakaa hapo, nafikiria kuikunywa. Kitu kingine nikasema kunywa tu. Nikachukua vikombe watoto wanataka, nikagawa watoto pia mimi nikakunywa.
Baada ya hiyo
ndio hiyo ulimi ikakaa white. Leo asubuhi usiku nasikia tumbo inanguruma.
Nikasema kwani hii tumbo nimekula nini? Nikikuja kwa barabara inaunguruma kunguruma. Niko kama mwenye niko confused, narudi nyuma tena naanza safari. Nikasema acha tu niende church. Venye nimefika pale nikakaa kwa kiti. Nasikia tumbo inanguruma ikanikaza kabisa. Nikatoka hapo nikaenda huko kwa toilet. Nimeendesha we.
Umeendesha. Ameendesha lori ama pickup?
Ama pikipiki.
Ama Probox.
Ama pikipiki.
Ama pikipiki. Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Vile aliingia mahali kuna upako, upako ukaanza kufanya nini?
Yes. Kazi.
Ukaanza kuchoma tumbo sasa, kuchoma uchawi.
Amen.
Sasa wewe ulikunywa uji waliekelea nini jifu ya nyoka. Lakini sasa uko free.
Ingekuwa si anointing, sijui ningekufa.
Kweli ulifanyaje anointing?
Kitu kingine kaniambia chukua hii anointing hata kama haikuna, mwaga maji ndani. Nikamimina kwa mdomo. Tena jana usiku nikasema na watoto wangu pia siniwapee kidogo. Tena nikachukua hiyo chupa tena nikamwaga maji moto. Nika shake shake nikawapea pia. Lakini nilikuwa najua hii uji haikuwa uji. Hiyo roho yangu ilikuwa.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Anointing oil.
More fire.
Sasa umeona important, nawaambia weka mafuta wapi?
Kwa chakula.
Kwa chakula, hata kwa nyumba. Usikule tu chakula bila kuweka mafuta.
Yes.
Ungekelea mafuta kwa hiyo uji, hakuna kitu kifanyika.
Sasa asubuhi nikikuja, nikikutana naye alikuwa amepindua tu shingo ameangalia huko hata anisalimii. Tukapitana tu hivyo mimi nikaenda.
Na unajua vile ulilala kuamka asubuhi alikuja kuangalia kama uko hai ama ulikufa.
Hata jana alikuwa wanacheka usiku, wanacheka kabisa. Nashindwa nini wanacheka.
Sawa, usijali. Yote imemrudia mwenyewe, atakufa, utaleta ushuhuda hapa. JT.
More fire.
More fire.
Biblia inasema Mungu atatoa, eh? The Lord will keep you free from every disease.
Every disease.
He will not inflict on you the horrible disease in you in Egypt, but he will take them
Yes. Yes.
Yes.
and inflict them
Yes.
Yes.
on those who hate you.
Amen.
Amen.
Whatever sickness was sent to you because they hate you,
Yes.
Yes.
I reverse the sender in Jesus' name.
Amen.
Can somebody say my fire?
More fire.
More fire.
Sasa ndio naambia watu jamani, usikulenge tu kwa watu.
Alafu papa, hiyo ni
Si ni kweli? So mbona hii ni mfano Mungu anaonyesha.
Mm.
Usikule tu, hata ambia watoto wako usikule kwa jirani. Afadhali mlale njaa lakini muwe wazima kuliko kule kwa jirani na mkufe.
Eh. Yes.
Sema shetani ashinde.
Shetani ashindwe.
Unajua hii dunia imekuwa mbaya. Hii dunia imekuwa mbaya.
Mbaya.
Dada anakunywa uji, anafikiria anakunywa uji kwa sababu jirani anampenda. Na kumbe ni
Ni kifo.
Kifo.
hii inakwambia nini? These are the last days.
Yes.
People have become too evil. So you must be as wise as a snake,
Yes. And as innocent as a dove.
as a dove.
Yes.
That's what Jesus said.
Mm.
So, you know, that's why you say, unaona hii magonjwa ndio nango baadaye kansa imeingia kwa tumbo. Maana ni uchawi ya nyoka.
Yes.
Umeelewa sasa?
Yes.
Ndio maana tunasema dedicate to destroy the spirit of sickness.
Of sickness.
Si nilisema ni nyoka, si nyoka imeenda.
Mm.
Unasikiaje sasa?
tumbo ndio bado inaniuma.
Nakuma. Father, I say thank you because she's now free in Jesus' name.
Amen.
Simama. Koja, shika tumbo. Unasikiaje?
Hakuna.
Hakuna.
Amen.
Si unaona imeenda.
Yes.
Imefanya nini?
Imeenda.
Imeenda.
Uguzo tu. Usema tu Yesu thank you because she's now free.
Amen.
Imetosha. One touch. One.
One touch.
One.
One touch.
That's why you need an apostle.
Yes.
You need a prophet in the house. You need an anointed man of God. Can somebody say amen?
Amen.
You know the Bible says, we shall drink poison, it will not harm us. We shall drink what?
Poison and it will not harm us.
Poison.
Eh?
In.
Mm.
They will pick up snakes with their hands, and when they drink deadly poison, it will not poison.
Yes. Yes. When they drink deadly,
It will not hurt them at all.
it will not hurt them at all.
They will They will place their hands on the sick people and they will get well.
Unaona hiyo?
Yes.
The Bible is alive. Eh? So nani nimegusa tu hii tumbo hivi hivi hivi, eh? Na pepo imelipuka na imeenda na ako free.
Amen.
Imagine sumu imeenda.
Yes.
Sumu imefanya nini?
Imeenda.
Sasa ako free. So unaona hiyo sasa?
Amen.
We shall place our hands on the sick people and they shall be.
They shall be well.
Hey! Now, there's that part when you say they will drink deadly but
poison, it will not hurt them at all.
It will not hurt them at all. Do you know why? Because of the anointing.
Amen.
Now, this is the secret. Every food you eat, you are doubting, put anointing oil. Kama mtu ameweka sumu, si ni kweli?
Yes.
Siwekelee sumu ya Yesu Kristo.
Amen.
Siwekelee damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Siwekelee upako wa Yesu Kristo.
Amen.
When they put charm, you put Jesus Christ in the food.
Yes. Amen.
For Jesus came to heal, to deliver, and to set captives free.
Amen.
The devil comes to steal, to kill, and to destroy. But I've come to me have life and have it more.
More abundantly.
So it is fire for Umeelewa sasa?
fire for fire. Yes.
If God says you'll eat poison, you'll not die. Unajua kama ingekuwa anointing hiyo chupa hiyo, eh? Huyu angekuwa ameenda. Sumu ingekatakata. Wewe ukikula sumu ya nyoka unafanyaje? Si matumbo yanakatakatika?
Eh.
Lakini sasa kwa nini? Kwa sababu ya anointing.
Amen.
Eh. Kwa sababu ya nini?
Anointing.
Eh. Pigeni Yesu makofi. Say
More fire.
Tuko pamoja?
Yes.
You know, I want us to agree this year. Hakuna kutumia pesa hospitalini. Let's make a covenant today.
Yes.
That 2024 will be our year of healing.
Yes. Amen.
Extraordinary miracles.
Amen.
That you not spend all your money in hospital.
Amen.
That 2024, you will celebrate your life in Jesus' name.
Yes.
Amen.
Are we making a covenant with God today?
Yes.
Are we in agreement?
Yes.
Whatever two or three agree on earth is done by our Father
in heaven.
So what you need to do, when you dedicate today to destroy that covenant, tell God today, 2024, I will not spend my money in hospital again. I'll be dedicating sickness, I'll be well. Homa itakuja, itahepa. Nini, nini, nini itaenda. Nini, nini itaenda. Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Aya, ambie Yesu. Sasa unaonaje? Yesu amekuponya. Ambie Yesu asante.
Na papa watoto.
Eh?
Watoto.
Yesu pelekee mafuta.
Na papa kuna kitu, kuna panya kwa nyumba yangu inatoshana hivi, inatembeanga tu ikiniangalia.
Eh.
Kubwa ikikanyaga neti zinakatika.
Neti zinakatika.
Kubwa moja tu.
Sasa Nataka nikuwekelee mkono alafu Mungu ataileta, itapanda juu na moto wa Mungu utaichoma, itaanguka kwa nyumba na upige picha ulete kanisani.
Panya yangu wewe.
Eh?
Usichome panya yangu.
Eh?
Usichome.
Ati nini?
Usichome panya yangu wewe.
Panya yako?
Usichome.
Panya nani?
Usichome panya yangu. Ah, mama yo.
Kwani hiyo panya ni kazi yake nini?
Yo.
Kazi yake nini?
Hiyo panya.
Eh.
Unajua nini?
Eh.
Hawa watoto ni bilionea.
Eh.
Kwanza huyo.
Sasa kazi ya panya ni nini?
Hiyo panya ni kuleta umasikini na kuwafunga hapo wasitoke.
Kuleta umaskini na kufanya nini?
Kuwafunga wasitoke hapo, waende wapi? Wangoje ploti yangu.
Umetoka ufalme gani?
Mimi ni ule wa kuzimu. Eh.
Unaona kuna watu hapa panya na kujanga kuwasalimia. Yaani panya umaskini.
Yes.
Ukiona mende, panya, kunguni, hiyo ni umaskini.
Hapa ni wapi hawa? Ato.
Aya. Aya. Sasa hiyo panya naileta ikufie kwa nyumba ya huyu.
Atoka hapo.
Eh?
Na nataka asiende kwa nyumba ya mawe.
In Jesus name.
Ay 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 ay. Mama yo. Wanelo yae. Mali tango, magitango. Siende. Mimi ni ule jaduo.
Ah, imeisha. Yaani wachilia imeisha. Unajua hii mkono sio mkono ya kawaida. Nikiingia kwa madhabahu sio mkono ya kawaida. Ni mkono inabariki na ni mkono inaua.
Inaua kazi ya shetani na inaponya watu na kubariki watu.
Amen.
Ni kufanya kazi mzuri ya Yesu Kristo. Imeisha. Tena zote naua zote. Kila mtu amefungwa na panya mahali hapa.
Yes.
Kunguni.
Yes.
Eh?
Yes.
Kunguni.
Yes.
Na hiyo mende kwa nyumba yako.
Yes.
Eh?
Yes.
Holy Ghost.
Fire.
Holy Ghost.
Fire.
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 Choma hiyo mende.
Fire.
Kunguni.
Fire.
Panya.
Fire.
Nyoka.
Fire.
Ona hii.
Fire.
Ona hapa, ona hapa, ona hapa. Ngoja kidogo. Hata Asha wangu. Hebu leta huyu. Hata Asha wangu pia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Hata Asha wangu pia. Hata Asha wangu.
Mtego una.